Fakti za leo na Fidelis Mizola.
Kuna watu kwenye maisha haya ya sasa tunayoishi ni wepesi sana kukasirika na kulibeba jambo. Anaweza akatendewa jambo leo, yamkini aliyemtendea huyo hata ajui kama amemtendea mtu vibaya. Yuko na amani kabisa na furaha, tabasamu zito, Lakini huyo aliyelipokea hilo jambo anaona ametendewa jambo kubwa sana, analibeba na anakuja kulikumbushia miaka 5 mbele. Hao ndio binadamu bwana, tuishi nao kwa akili sana. Mtu nakuta analibeba jambo mpaka anajikuta anakonda, mawazo kibao, anawaza kwa nini alinifanya hivi, amenionaje? Binadamu bwana. Maandiko matakatifu yanasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ukibeba hasira na ukalibeba jambo alilofanya ndugu yako, alilofanya rafiki yako, alilofanya mpendwa wako, wewe ni mpumbavu. Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usiposamehe basi huwezi kusamehewa. Mungu anasema samehe 70 mara 70. Kama hauwezi kipimo hicho, basi wewe ni mpumbavu, maana unajaza hasira kifuani mwako. Amua kubadilika. Huu ni mwaka wa kuongezeka 2022. Amua na ubadilike na umsamehe yule uliyeona amekukosea. Umuombe msamaha, mambo yaende sawa. Hayo ndiyo maisha bwana. Sio kumbeba, unabeba, unanungunika, jamani mimi wamenifanya hivi, kwa nini, wamenionaje? Hapana, hapana, hapana. Badilika, kuwa na mtazamo chanya. Naam. Mimi wananiita Fidelis Mizola. God bless you. Unaweza ukanifollow kwenye akaunti zangu za Instagram ukaandika Fidelis Worshipper, YouTube Fidelis Worshipper, ukisubscribe mambo mazuri yanakuwa yanakufikia kwa wakati.
Darasa Huru,